Yohana 1. Yohana 1:50.
The book of John, chapter 1, 50.
Yohana 1:50. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Chini ya mtini unaamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Akamwambia,
Umeona, nilikwambia chini ya mti nimekuona. Unajua kuona mti chini ya mti wakati haukuweko, lakini ulimuona, sio kitu kidogo, si ndio?
Seeing somebody under the tree while you are not there, but you saw the person, it's not a small thing.
Nathanaeli, sikuweko mimi, sikuwa kwenye mji huo, nilikuwa mbali,
Nathaniel, I wasn't there. I was not in that town. I was far.
lakini wakati mnaongea na Filipo
But while I was speaking to Philip under the tree, I saw you.
chini ya mti nilikuona. Nathanaeli akasema, ah, alafu akasema ni wewe ni Mwisraeli kweli kweli.
You are the true Israelite.
Akamweleza habari zake.
And he explained his report.
Nathanaeli akasema, sasa naamini wewe ni mwana wa Mungu.
And Nathaniel said, now I believe you are the true Son of God.
Yesu akamwambia, kwa sababu nimekwambia nimekuona chini ya mti unaamini,
Jesus told him, because I told you that I saw you under the fig tree, you believe.
sasa utaona mambo makubwa kuliko haya.
Now you'll see greater things than that.
Natamka nikiwa chini ya upako,
I declare under the anointing,
utaona mambo makubwa kuliko uliyoona mwaka jana.
you'll see greater things more than what you saw last year.
Utaona mambo makubwa kuliko uliyowahi kuyaona mwaka jana.
You'll see greater things more than what you saw
Amen.
Utaona mambo makubwa kuliko haya uliyoyaona.
last year. You'll see greater things more than what you
Ndio.
Utaona biashara kubwa kuliko ulizowahi kufanya.
saw. You'll see greater business more than what you have ever done.
Yes.
Utaona mambo makubwa kiuchumi.
You'll see greater things in economy.
Pokea mambo makubwa.
Receive great things.
Amen.
Pokea mambo makubwa kuliko uliyowahi kuyafanya.
Receive great things more than what you have ever done.
Amen. Yes.
Unajua huwezi kufanya mambo bila kuona, lazima uanze kuona.
You cannot do things without seeing them.
Ili ufanye tofauti na watu, lazima uone tofauti na watu.
For you to do different from people, you must be able to see different from other people.
Yes.
Natamka kwa neema ya Mungu,
I declare by the grace of God, this month, we enter into prayer tomorrow.
mwezi huu tunaoingia kwenye maombi kesho, utaona mambo makubwa kuliko uliyowahi kuyaona.
You'll see greater things more than what we've ever seen.
Sasa Yesu anamwambia, utaona mambo makubwa kuliko yale niliyokuambia, kuliko hayo unaoshangaa.
Now, Jesus told him, you see greater things more than what I told you, more than what you're surprised with.
Mambo makubwa gani? Soma.
Which greater things?
Akamwambia, amini, amini nawaambia, mtaziona mbingu
Kamwambia, amin, amin nawaambieni, mtaziona. Hayo ndio mambo makubwa. Mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Jambo kubwa katika maisha yako ni kutembea chini ya mbingu zilizofunguka.
The big matter in your life is to walk under the heavens which are open.
Amen.
Una operate
You operate under the open heaven, under the heavens which are open.
chini ya mbingu zilizofunguka, kufanya kazi, kuishi chini ya mbingu zilizofunguka.
To operate, living under the heavens which are open.
Mbingu zinaweza zikafungwa na zinaweza zikafunguka.
Heavens, they might be closed and they might be opened.
Moja ya kazi ya mbingu kufunguka ni kuachilia malaika.
One of the work of the heavens to be open is to release the angels.
Moja ya kazi kuzimu kufunguka ni kuachilia mapepo.
One of the work to release the heavens to be open is to release demons.
Kuna watu ambao mbingu zimefungwa, kuzimu kumefunguka
There are people that the heavens are closed and hell is open against their lives.
kinyume cha maisha yao. Niko hapa kwa upako na kwa mamlaka niliyopewa.
I am here with anointing, with the anointing authority that every hell that is open against you, I bound.
Kila kuzimu kulikofunguka juu yako ninafunga. Ninafunga malango ya kuzimu.
Amen.
I close the gate of I close hell.
Ninafunga kuzimu, hakuna nafasi.
There is no chance.
Hakuna nafasi ya kuoperate juu yako.
There is no chance to operate
Ndio.
Hakuna nafasi ya kuoperate juu ya maisha yako.
upon you. There is no chance of operating
Yes.
Mbingu zimefunguka kwa ajili yako.
over your life. Heavens are open for you.
Amen. Hallelujah.
Yakobo
Jacob,
yuko amekimbia kwa baba yake.
he ran away from his father.
Amelala kwenye jiwe.
He slept Under the stone.
Ana fimbo na chupa ya mafuta ya upako.
He had the rod and the flask of oil.
Biblia inasema usiku ule baba hayupo, mama hayupo, na mwezi huu nitakufundisha kujitenga na watu fulani ili mbingu zifunguke kwa ajili yako.
The Bible says that night there was no his father, no his mother. And this month I will teach you to separate yourself from certain people so that heavens may be open for
Yeah.
Oh yes.
you.
Kaka hayupo.
There is no brother.
Naposema kujitenga sio kuacha ndugu zako kuwatukana au kufanya nitakupa mahesabu.
When I say to separate yourself, it doesn't mean to insult them. I'll give you calculations, strategies.
Amen. Yes.
Haleluya,
Amen.
Hallelujah.
haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Hayupo baba yake,
Yes.
There was no his father.
mama hayupo, kaka yake hayupo,
His mother was not there. His brother was not there.
Yes.
amebaki peke yake.
He remained alone.
Akachukua jiwe akalilalia kichwani.
He took the stone and he laid
Yes.
Jiwe linawakilisha Yesu Kristo,
on it. And the stone represents Jesus Christ.
fimbo inawakilisha imani,
And the rod represents faith.
Amen.
mafuta yanawakilisha upako au nguvu ya Roho Mtakatifu.
And oil represents anointing or the power of the Holy Spirit.
Akalalia jiwe.
And he laid onto the stone.
Usiku ule anapolala tu usingizi pa,
And that night when he slept, heavens were
mbingu zikafunguka.
Yes.
opened.
Akaona ngazi imesimama
He saw the stair from up to heaven.
mpaka mbinguni, malaika wanashuka na kupanda juu ya maisha yake.
And angels were ascending and descending upon his life.
Yakobo aliposhtuka,
When Jacob was awakened,
kuna usingizi mwingine mpaka unalaumu, kwa nini usingizi umeisha, kwa nini nimeamka?
the other sleep, you regret, why did I wake up?
Lakini Mungu alikuwa anamuonyesha kinachoendelea kwenye maisha yake.
But God showed him what was going on in his life.
Yes.
Hata utajiri wa Yakobo, waliomtajirisha ni malaika wa Mungu,
Even the riches of Jacob, who enriched him, were the angels of God.
Yes.
walikuwa na operate, alikuwa anafanya kazi chini ya mbingu zilizofunguka.
They were operating. They were operating under the open heavens.
Ndio maana mjomba wake alimbadilisha mshahara karibu mara 10 na kitu, mara 10.
That's why his uncle changed about 10 times.
Biblia inasema bado mwisho wa yote Yakobo alikuwa tajiri kuliko mjomba wake.
The Bible says, still, at the end of the end, and Jacob became rich more than his uncle.
Kibarua
The day labor,
aliyedhulumiwa mpaka mishahara
he was even deceived his salary.
akawa bilionea kuliko tajiri wake.
He turned into being a billionaire more than his boss.
Nataka niwaambie watu wa Mungu, dunia inabadilika sasa.
I want to tell you, people of God, the world is changing now.
Kuna watu wa Mungu wengi wanaenda kuchukua nafasi ambazo watu hawakudhania kama utafika hapo.
There are many people of God that are going to take position that people have never thought that you reach there.
Watu watafikiri umenyang'anya mali zao, umenyang'anya vyeo vyao, lakini mambo yanageuka.
People will think that you have taken their worth, you have taken their titles. But things are changing.
Mbingu zikifunguka, mambo yanageuka chini juu, juu chini.
When heavens are open, and things are turning upside down.
Ndio. Amen.
Oh! Sema ayaya,
Ay, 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 ay.
Ayaya.
sema tena.
Ayaya.
Huyu ni Yusufu, anafanya kazi kwa Potifa
This is Joseph. He's working under
Yes.
na ameuzwa, ni mtumwa, halipwi mshahara.
Potiphar. And he was sold. He is a slave. He was not being paid salary.
Lakini alipokaa kwa Potifa, Potifa akaangalia, akagundua huyu ana kitu cha tofauti, mbingu zimefunguka kwa huyu, kwa hao wengine hakuna.
But when he stayed at Potiphar, and Potiphar looked and said, this has a different thing. Heavens are open for him, but I
Ndio.
Akamwachia mali zote, bado akamsingizia amebaka.
know he gave him all his wealth. And still they said that he raped.
Bado Yusufu hakulalamika.
Ndio.
And Joseph did not complain.
Mbingu zikifunguka usijitetee.
When heavens are open, do not defend yourself.
Amen.
Mbingu zikifunguka acha kujitetea.
Woo! When heavens are open, stop defending
Ndio.
Acha kujitetea mbele za watu.
yourself. Stop defending yourself in front of people.
Mbingu zitaongea kwa ajili yako.
When heaven speaks on your behalf. Woo! Ah, yeah, yeah.
Woo!
Glory.
Sema ya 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 ya.
Yeah, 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 yeah. Woo!
Oh, mimi, wewe nini?
You know, what about you?
Unajua mimi sikufanya, mimi.
You know, I did not do it. You know, why are you troubling yourself?
Unahangaika nini? Hakuna mwanadamu atakusaidia.
There's no man that will help you.
Hakuna mwanadamu hata akikuelewa hawezi kukusaidia.
There's no man. Even when they understand you, they will never help you.
Mbingu zikikuelewa zitakusaidia.
When heaven understands you, they will help you and defend you.
Hey. Ya, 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 ya.
Pokea,
Hallelujah.
Amen.
Receive.
pokea in Jesus mighty name.
Receive. Woo! Katika jina lenye uweza la Yesu.
Yes.
Hallelujah. Woo!
Unajua watu wengi
You know, most
Wanapendaga waeleweke na watu.
They like people to understand them.
Mimi unielewe, usinielewe, Mungu akinielewa.
Whether you understand me or you don't understand me, if God understands me, it's enough. I connect. Woo!
Ukitaka kueleweka na watu sana, utatafuta maneno ya kujitetea mpaka mengine sio yenyewe.
If you want people to understand you a lot, you'll look for the words to defend yourself, even other than not the right words.
Nyamaza kimya.
Keep quiet. Stay calm. Mute.
Hata akwambie ulikosea,
Even when they tell you that you did something wrong, even though you did a mistake too, you don't have time to explain yourself.
na hata kama ulikosea kweli, huna haja ya kujieleza. Hawatakusaidia.
They will never help you.
Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu Kristo.
But God will help you in the name of Jesus Christ.
Simama waambie watu saba, jielewe, eleweka kwa Mungu.
Hallelujah. Stand and tell seven people. Be understandable to God.
Mbingu zimefunguka.
Heavens are opened.
Oh, jamani, oh.
You know me.
For what?
Kwa ajili ya nini?
Kwa Yesu yote yanawezekana.